Fatiha. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard wa la yahuduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Wa inna ma'al usri yusra, inna ma'al yusri yusra, wa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Astaghfir rabbi, astaghfir rabbi, astaghfir rabbi, astaghfir rabbi, astaghfir rabbi. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhab dain wa adhab al-qabr wa adhab yawm al-qiyamah. Rabbi alfana bima ramtana, rabbi faqihina faqihim lima rabbana kana fa kalama warzuqna qawlan daima kabla an ta'tina salama mamnun anta kalam satar wa anta kalam satar. E Mwenyezi Mungu, kwa madhara na fadhaa yako tunakuomba wewe, kuna mwingine kuomba isipokuwa ya Rabbil Alamin. Ya Rabbi, takabari dua, mikono twainua, tuzidishie ulua, afya na ufua, kila ajaye kwa shari waijua yake siri, ivunje yake zamili, asiweze kusimama. Ya Rabbi, tunaanza safari ya kuelekea Zambia. Ya Rabbi, jalie timu yetu ya Simba Sports Club ushindi mnono ya Rabbil Alamin. Ya Rabbi, watie wachezaji wetu nguvu ya Rabbil Alamin. Ya Rabbi, watie wachezaji wetu nguvu ya Rabbil Alamin katika uwanja wa Levy Mwanawasa ya Rabbil Alamin. Siku hiyo iwe ni siku ambayo hawafumbui macho wala hawalioni goli ya Rabbil Alamin. Lakini pia wachezaji wetu ya Rabbi wafungue miguu yao, wafungue macho yao, waweze kuliona lango ya Rabbil Alamin. Sehemu ya kupiga wapige, sehemu ya kuua waue, lakini yote kwa yote tunahitaji ushindi ya Rabbil Alamin. Ya Rabbi, tunahitaji ushindi ya Rabbil Alamin. Tuwekee wepesi katika safari yetu. Tuwekee wepesi katika safari yetu. Tuwekee wepesi katika safari yetu. Tuondoshee misukosuko ya barabarani. Tuondoshee misukosuko ya barabarani. Wakinge familia zetu, zikinge familia zetu na sisi tukinge vile vile humo humo ya Rabbil Alamin. Kwa madhara fadhako, madhara fadhako. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa alihi wasallama. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Samani.
Mbona kama vile una amani?
Hapana, amani ipo ya kutosha, amani kubwa.
Au wewe ni mwananchi?
Hapana, hapana. Mimi Simba wa kutupwa. Simba wa kutupwa.
Au sio kama mwananchi umevaa jezi ya Simba?
Kinyago Tabata. Hapana, hapana. Simba Tabata, Simba Kinyago Tabata.
Dam dam.
Dam dam, Simba mnyama.
Unaona umepoa sana mzee mwenzangu.
Hapana, niko vizuri, niko vizuri.
Uchovu unasemaje?
Safari ndefu, safari ndefu, lakini tunashukuru Mungu tumefika salama. Changamoto njiani zilikuwepo za hapa na pale, lakini nashukuru Mungu tumefika salama. Tumetoka salama Dar es Salaam na kufika hapa Ndola salama kabisa.
Upande wa pili wanasema kwamba nyie hamtoboi hata kidogo.
Naam.
Safari ndio imeishia hapa.
Hapana, wanasema tu, lakini yani kama wanafiki fulani, lakini wanajua Simba kwamba Simba kimataifa iko vizuri zaidi. Yani ikishafika mechi za kimataifa Simba ni ya moto, wote wanaelewa.
Unaiona Simba inatoboa?
Tunatoboa vizuri, uhakika kabisa.
Kwa kikosi cha kuungaunga?
Sio cha kuungaunga. Kikosi kizuri na kikubwa.
Kikosi kizuri wakati paka leo bwana kikosi hamjapata first 11.
Hapana. Hapana, Simba ni kikosi kikubwa sana, ina kikosi kikubwa sana na Simba iko vizuri, iko fire. Uhakika upo.
Waka upo.
Uhakika upo kabisa.
Wakutoboa upo.
Wa kutoboa upo.
Kivyovyote vile.
Kivyo vyote vile tunatoboa hapa ugenini.
Aubin Kramo trip shamba trip gereji.
Naam. Hapana.
Nini kimemsibu huyu?
Ni changamoto tu za mpira ndio hivyo. Hajaombea kuumia lakini atakuwa yuko vizuri, atakuwa vizuri muda wote yote.
Lakini nyewe wenyewe Simba hii kama vile inawasikitisha sana.
Hapana, hapana. Na Kramo ni mchezaji mkubwa na tunamtegemea sana, lakini tunaamini atapona, atakuwa fiti na atafanya vizuri na ataisaidia sana Simba. Yeah.
Sawa, niko na mwenyekiti hapa.
Mwenyekiti, habari ya wakati huu bwana?
Naam, naam. Salama kabisa.
Poleni na uchovu wa safari.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu ya kumwaga kabisa.
Amani ipo?
Kwanza tumefika salama hapa Zambia na historia ya Simba hapa Zambia kuanzia miaka ya enzi za mababu zetu hapa Zambia yenyewe inakuwa inakujaga ni kushinda tu na kuondoka zake. Kwa hiyo tumekuja kushinda mwanzo mzuri ili kuanzia kuelekea hatua ya makundi klabu bingwa Afrika. Kwa hiyo ni ushindi tu leo.
Unaiona nafasi ya Simba kufanya vizuri katika ardhi ya ugenini?
Naiona kabisa kwa sababu Power Dynamo mwezi mmoja nyuma tulicheza nao kwenye mechi yetu ya kule Dar es Salaam Simba Day. Kwa kiwango chao walichotoa kwa mechi ile kama pre-season, na sisi kwa kiwango chetu Simba tulichocheza kwa siku ile kama pre-season tulikuwa tuna ubora wa hali ya juu. Sasa ule ubora wa siku ile uchukue ulete kwenye Simba ya klabu bingwa, kwa sababu Simba inaeleweka. Simba ya ligi kuu na Simba ya klabu bingwa ni vitu viwili tofauti, unaweza ukaona labda timu mbili tofauti. Kwa hivyo ubora wa Simba wa klabu bingwa ndio utakaofanya maajabu hapa Zambia. Kila mtu ataondoka anaimba Simba hapa Zambia, hawatokaa waisahau. Kwa hiyo shughuli inamalizikia hapa Zambia, wakija Dar es Salaam tunaenda kufunga buku, tunaangalia mashindano yanayokuja ya makubwa ya Afrika ambayo tunatarajia kuyazindua mwishoni mwa mwezi wa 10.
Imeonekana mwezi uliopita, mwezi wa 8, klabu ya Dar es Salaam Young African imekuwa bora sana. Imechukua mchezaji bora wa mwezi Maxi Nzengeli, kocha bora Gamondi Miguel Angel, na jana imetoka taarifa kwamba wameshika namba 1 kwa ubora na kufuatiliwa kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram. Nyie kama mashabiki wa Simba, hili kwanza mmelipokea vipi? Haiwaumi chochote?
Of course haituumi kwa sababu kila mwezi anatangazwa kocha mpya na mchezaji mwingine ambaye anakuwa ameflow vizuri kwenye mechi husika zinazochezwa kwa mwezi husika. Kwa ukiangalia matokeo yao wameshinda goli nyingi nyingi kwa mechi ya mwezi huo, basi walistahili kumtoa kocha bora na huyo mchezaji ambaye katajwa kuwa bora. Kwa hiyo haituumi, inatupa motivation na sisi wachezaji wetu wapambane waweze kuwapia kwenye miezi inayokuja ya ligi.
Wewe unadhani kikosi cha Yanga unavyokitazama tu, unadhani eneo gani labda Simba yenyewe imezidiwa na kikosi cha Yanga?
Kusema la kweli hamna eneo ambalo naona tumezidiwa isipokuwa katika mudi walioamka nao katika hizo mechi ambazo wameendelea kufanya vizuri, basi imewabeba, lakini kuzidiwa useme kuna eneo fulani wako bora zaidi kwa mchezaji mmoja mmoja kuliko wa Simba, hapana. Kwa sababu nikianza kwa upande wa goalkeeping tuko bora na wao wanaye goalkeeper bora sawa. Upande wa fullback si tunao wale mafullback wa Afrika miaka 6 mfululizo saizi. Kulia Shomari, kushoto Shabalala Zimbwe. Hao wameshakuwa common yao Afrika hao. Yaani ukiamshwa tu kocha yote hata ukaitwa Simba asubuhi, fullback za pembeni wala haina majadiliano. Kwa hiyo sisi tuko bora eneo hilo. Upande wa beki za kati pale Inonga Baka Varane unamuona yuko national team Congo DRC, na mtu kuitwa national team Soma Siara. Unamuona Che Malone Fondoh anavyokuja anaingia kwenye mfumo wa Simba. Kwa hiyo hebu chukua hiyo pattern uone inakuwaje. Pale namba 6 mimi sipati tabu na namba 6 ya Afrika Fabrice Ngoma Ruamba. Ile midfield ya Afrika ile, kwa sababu ukimtaja midfield ya Afrika unajua kuna kwenye mpira watu wanasemaga mtu anapigwa kanzu. Yule jamaa anapiga miamvuli kwa sababu ya height alionayo. Kwa hiyo akikupiga ule mkanzu, yani kikanzu kinakuwa kidogo anapiga jimwamvuli fulani hivi. Mwamba mmoja. Mkija fullback kulia na mawinga wengi tu, anaweza kaanza Kibudi mzee wa kuburuza mkandaji akacheza vizuri, anaweza akacheza Luis Jose Miquissone akacheza vizuri. Kuna machaguo mengi upande huo. Nikija eneo la midfield namba juu, aise, na mtu mmoja anaitwa Muzamiru Yasini. Hatari. Yani unaweza ukasema Simba ndo tumemchukua juzi academy. Kumbe ni mkongwe ambaye ana miaka, yani unaweza kujua huyu jamaa ametoka academy Ufaransa juzi ndo kaja Simba Sports. Anakupa kila kitu, anaikabia timu juu, anaweza kuassist long pass, anaassist mchomeko pasi za kawaida, anaweza akakufunga vile vile. Kwa hiyo na eneo ambalo limeshiba. Nikija namba 9 pale kuna Jabareke, kuna Jenerali anaanza kurudi, Jenerali anaanza kurudi. Saluti zitapigwa sana. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na timu yangu. Kwa hiyo mtu yoyote akija si ni kunyonga tu. Mwaka huu tunataka kufika mbali kwenye hatua ya klabu bingwa, tushashoka kuishia lobolobo. Kwa hiyo tunataka tuidhihirishie watu kwamba mwaka huu tunafanya makubwa na ngoma inaanzia hapa Zambia.
Ukipewa nafasi ya kuchagua wachezaji wawili tu kwenye kikosi cha Yanga, kuna Pacome Zouzoua na Max Nzengeli Mpia, unadhani hawa watu wawili hawaingii Moja kwa moja kwenye kikosi cha Simba?
Kwa Pacome kwa namba anaocheza ma midfield ya Mzamiru na Kanuti pale juu anaanzia benchi.
Anaanzia benchi.
Alafu yule Nzengeli pia vile vile ataanzia benchi. Tena yule Nzengeli anaweza akaingia dakika za jioni.
Huyu Max?
Kwa sababu ule labda anafanya kwenye kuchomekea yuko vizuri. Kwenye kuchomekea yuko vizuri, lakini kuchomekea jezi na kaptula yake yuko vizuri sana.
Ila sio?
Lakini kwenye ile mikimbio ya pembeni running ile hawezi kuifikia hata theluthi ya Luis Jose Miquissone. Japo hajawa kwenye ubora ambao tunamfahamu, hawezi kufikia hata theluthi.
Wewe kama mdau wa soka na pia mwanachama wa klabu ya Simba, unadhani nini cha kumwambia kocha Robertinho? Tahadhari hipi anatakiwa awe nayo kuelekea katika mchezo huo?
Tahadhari lazima awe nao kocha Robertinho. Kwanza kabisa acheze kwa kuiheshimu timu ya nyumbani. Lazima aipe heshima yake kwa sababu soka la Afrika mara nyingi timu mwenyeji anajua anakuwa na asilimia nyingi za kuutumia vizuri uwanja wa nyumbani. Kwa hivyo lazima awape heshima ya wale jamaa kuwa kwao na sisi tucheze kama tuko away, lakini wakati huo tukiwa na malengo ya kupata pointi 3 na kuscore magoli ambayo yatatuweka nafasi nzuri ya kwenda kufuzu hatua inayofuata.
Shukrani.
Asante sana.